Hello, hello, my people. Welcome to Diva Udakus and News 254, where we bring you udakus from in and outside Kenya plus news all together. So kwa video kuna Carrol Sonie ex Mulamwah, kuna Maureen Actress na kuna Mylee Staicey na Dorea Chege. So these girls wamekuwa marafiki sana sana kwa mitandao. Walianzishanga YouTube channel yao na kidogo kidogo tukaona Dorea Chege amekuja akajitoa kwa ile group. Kidogo kidogo pia tukakujanga tukaona wamebaki watatu. Kidogo kidogo pia tukaona wamedisappear kwa ile crew yao. Walikuwa wameanza group wakiwa wanne. Wa kwanza kuleft kwa group alikuwa Dorea Chege, wakabakingi watatu. Kidogo kidogo tukaanza kuona Maureen Actress ameanza kuhost other TikTok celebrities ama YouTubers wenzake. So juzi juzi tu, like a few days ago, Maureen Actress akaanza kuaddress vitu kisirisiri kwa mitandao. Then kidogo kidogo, I think the colleagues ama the girls they used to work together wakafeel ni kama kuna venye kidogo wamekuwa attacked. Maureen kuna venye alikuwa anawagonga gonga hivi, alafu kidogo kidogo Mylee Staicey akasema, "Acha niwaambie what happened and why we stopped shooting together." So Maureen Actress akaongea venye aliongea. Then so kumekuwa na tu rumors, oh, sijui Maureen Actress anakuanga, Maureen Actress anakuanga Maureen. So Mylee Staicey akaamua kupasua mbarika. Miley explained why group iliisha and why they stopped shooting together. And mind you guys, hawa watu wamekuwa wakibeba Kenya ufala venye ijaonekana. So Carrol Sonie said everything that we've been watching imekuanga ikifanywa nini, imekuanga ikikuwa scripted. Hakuna kitu imeuma Wakenya kama hiyo. Wakenya wanasema wamebebwa ufala and the girls from nini ya hawa wasichana wanasema Maureen Actress amekuwa nyoks, yani msaliti, yani mtiaji, yani mtu ako na roho mbaya. So from there, tulisema let's hear from the horse's mouth, tujue what exactly happened, how it began, hadi ikafika point ilifika ya wao kukuja kukosana na kuachana for good. Yani you see, wale wanasemanga, "Oh, urafiki ya wasichana, oh, urafiki ya wasichana," I would say ni ukweli, cause mimi I used to see true friendship from these girls. They used to give me that katamaka kukuwa na marafiki wasichana, but penye ilifika ikakuanga wakaanza kusema ni kama Maureen Actress sijui ako na wivu kwa wenzake, mara oh, Maureen Actress venye kwanza alikuja akabuy gari ni kama she was treating her friends vibaya. Like ukakuwa kuna tu hizo comments, and that's her fellow YouTubers, that is Carrol Sonie na Mylee Staicey, walianza kufeel ni kama watu kuna vitu wana notice zenye hatu notice. Pia kwa video kuna penye Carrol Sonie alisema that her photographer kuna venye ashai kujanga akamwambia, akaambia friend, not, I'm not sure, yeah, from her video, if you watched the video, kuna ati the videographer alikuja akamwambia ati Maureen Actress alikuwa anamsengenya. So guys, ni kitu imekuwa ikihappen na walikuwa wakikanyagia, walikuwa wanatuficha. So unapata hata tu pranks tungine tenye walikuwa wanafanya, pengine tu vitu walikuwa wana note from the videos that wamekuwa wakichukua. From what they are talking about, from what they are saying, inaonekana ni kitu ilikuwa ikihappen, wanajaribu kucorrect, wanajaribu kukanyagia, wanajaribu kudeal nayo huko nyuma ya tent, lakini wakaona na let's give Kenyans this seal, let's spill the tea, let's, yeah. So from the video and from the dramas and everything, here is the let me give Miley and Caro a space watueleze exactly what happened and what caused the separation between the three of them. Juu yes, they started as a team of four, but kuja kuishaisha ikakuja ikakuwa Ni team of three, na mtu kama Mylee Staicey alisema walitumika na tena vibaya juu they were supposed to hit 100K subscribers ndio at least kila mtu aweze kujisimamia, but the group iliisha kabla Mylee afike hiyo 100, but the rest walikuwa wameshafika hiyo 100K. So let's hear from the horse's mouth, ama ni aje?
To be were friends. So kuna day fulani nimeamka, I find her missed call. Ndo jua mimi I feel like I'm too mature for mi, kuna nonsense I think nime outgrow. Nikamcall back. Nikamwambia, what do I deserve this call? Because I thought like saizi wase wameheal, we can actually talk about what happened. Dina aliniambia nini? Ati mi tena shangaa mbona umenicall? Ati I think ni mtoto ame dial. What the hell? What nonsense? Nikasema tu wow, what in the immaturity. Mi nikaambia tu oh sawa, nikakata simu. And siku sijui nilikuwa na nani, ako like ai, hata unge return. Hata mi nikafeel what I wish singe return, but niko like, you know what, it's cool. Ah, so life moved forward, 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 and then months later, she had not shot for some time. She starts calling people. I'm like, why is this girl calling me? I'm not picking. Sikuwa nashika simu zake, and she can tell you guys I'm not picking. Aka create WhatsApp group. Mi kabla uniadd kwa WhatsApp, I think by that time I had deleted her number, but hatukuwa tumeunfollowiana Instagram. Because honestly guys, me I felt betrayed and I felt used. I lost important people because of her. Yani hiyo kitu ilinibore. Like, ah, but anyway. So, dem ameanza kutucall. Your one and only favorite influencer. Mi sishiki. Haya, ametuma request to join group. Mi sikushika, Karo akanicall. Ako like, guess nani ameanza kupiga simu, niko nani? Of course guys, nataka tukue very realistic. Maureen alinikosea mi na Karo. So, like to us at this time, we are not okay with her, you understand? So Karo ananicall, ako like, guess nani anapiga simu? Niko like, nani na anataka ujoin group? Ako like, Maureen. Nikacheka, yani I just laughed. Nikauliza why tuna join group, why? Akaambia mimi nimemwambia akikupata atatuambia what she wants to know. One thing guys I want you to realize about Karo, Karo si mdaku. Like Karo, mi hata naweza sema mi ni mdaku. Mi nitakupea story. Unaona accident ikifanyika hapa nje, nitakupea in details. Nitakwambia witness alikuja, gari ikakuja, akaswerve hivi, dereva akasonga nyuma, lakini sijui makanga akafanya nini, lakini like nitakupea in detail. Karo atakwambia tu, ah, ni accident tu ilifanyika. Ni story imeisha hivyo. So nikamwambia tu, ah, nyi mkifigure out mtaniambia. So Maureen ananicall, sishiki. Akanicall sana. Nikashika, nikamwambia sema Maureen. Akaambia kwani umedelete namba yangu? Nikamwambia nimedelete. Sijui kama umeniblock ama kama umedelete. Kamuuliza nimekublock aje na tunaongea? Akaambia si join group. Nikamwambia sawa. Nikasema ah, you know what? Acha tu join. Hiyo group ilikuwa inaitwa Hey. Akaanza kusema ati you guys, you've not been shooting. I was just wondering if you're okay. You're just wondering if we are okay? Months later. Watu si wajinga bana. Tukasema yes, we are okay. Ati oh, I was thinking we can get back to shooting. Imagine guys, we can get back to shooting. Ati Mylee, did you go on with the idea that you had? I'm like, I'm working on it. Ati I expected you guys to be shooting. Maybe sijui, people and we are not as fast as she is, but we can. We're like, bro, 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 bro. So si tuko tunamuuliza why now? Why do you feel like right now we can get back to shooting? It's been months. You've been doing well. Kwanza mimi I'm a bad person. Why do you want to go back to continue shooting with me? You're bigger than me. Mi nakusaidia na nini honestly? That was like what the questions we were asking her. Na tukamwambia, we told her in her face, Maureen, you used us. Nikamwambia me I felt betrayed by you. And she was like, you, Mylee pia where you feel so. Nikamwambia unfortunately yes. You showed me your true character. Mi sikuwa nakujua hivyo. Probably that's not who you are, but that is what you show me. Probably huo si wewe, but hivyo ndo ulinionyesha. Na kila kitu ilikuwa ishachomeka guys. Vitu hazingerudi back to normal.
Ikakuwa back and forth, back and forth, back and forth. So we are now telling her makosa tumemfanyia. And the worst part, guys, do you know this girl, hata after kukuja, she still felt like ende amekosewa. At no given point did she apologize. She was asking why should she apologize to us? Yeye ndio tulimkosea. Tunamuuliza tulikukosea aje? Mpaka namuuliza hizo vitu nilisema, niambie moja yenye ni uongo yenye nilikuwekelea. Anasema yes, she was hurt, sijui nini nini nini. I'm like, and you, wewe ulitukosea aje? Yeye haoni makosa yake, guys. Apparently she's perfect like that. Hata hiyo kutu nyamazia all of a sudden, kuendesha group all of a sudden, everything, hakuna kitu alitufanyia, si ndo tulimkosea. I'm like, we didn't call you out in public. Unajua it's not like ati tulikuwa live Instagram. There was an option of not posting that video. I don't know if you guys understand. As much as kwani lazima watu wajue tumeachana na ubaya. There was an option of not posting that video, but I believe for her it was for the views, for the attention, for the victim mentality. 'Cause why? Me, I thought like we could end up this very amicably. Tuambie tu ase, tumegrow, imefika point tuna feel kila mtu anaweza shoot peke yake. But she chose the wrong way. So hiyo siku ikakuwa back and forth, back and forth, back and forth, and eventually she said, inaitwaje kusema nini imechomeka? The bridge has been burnt, like it's too bad. Tunambeba venye si yeye. Kaambia mimi probably that's not you, but mimi hivyo ndo ulinionyesha. Like umenionyesha Morin, you can kill someone for you to win.
If you guys remember, actually it is you guys that brought it to my attention because I never noticed. So I used to shoot videos zangu sometime. Actually ilikuwa late last year. Nilikuwa na shoot videos zangu. Mnasema, where is Mo zoning out from the videos? So me, I never used to, you know, you definitely go through the comments. So unasoma uko, ai, amezone out. And kweli kweli nikiangalia kuna place amezone out. Ikaanza kuniingia kwa kichwa. Mi namwambia, hey, baby girl, stop zoning out kwa video zangu. People hata wanasema, and I think I even have screenshots of those comments. Mungu anisaidie, I'll just put them here, or if you guys want, you can go on my kitambo videos and read the comments. Hata mwende kwa channel ya Miley msome, you'll see ziko hapo. It's nothing, it's not like something we created. Ni kitu yenye nyinyi ndo mlikuwa mnasema, ikatu bring to our attention, tukaanza kuobserve na tukaona, by the way, it's true. I mean, I was like, hey, baby girl, no, you are really zoning out. What could be the problem? Are you okay? She's like, yeah, me, I'm okay. Are you okay? Yes, me, I'm okay. I'm like, okay, if you're okay, whomst am I? Ndio shida ukiuza mtu kama uko sawa, uko sawa, na kweli kweli unaona hayuko sawa. So now it ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Ai, mimi nikaanza kushinda, what is the problem now? And I remember kuna time tulikuwa tuna shoot video ya Miley, and then video ya Miley tulikuwa na shootingi, and then your time nilikuwa nimevaa wig, and then one of you guys said, hey, where is nani anaangalia Caro vibaya hivyo? Do you know me, I didn't see. So nimeenda kwa video na kusoma comment kwa YouTube channel, kwa video kwa YouTube channel ya Miley, kwenda kuangalia, walai it's true, walai Mungu moja, she's looking me in a way that like I'm like, mimi nimekufanyia nini wa jamani? What have I done? So nikaanza kunotice hizo tu vitu, hizo tu vitu. And I would ask, I'm like, are you okay? I did not like venye umefanya hivi. I remember kuna time I was so exhausted even shooting my own content. And I just told them kwa group, nikamwambia, hey guys, kindly could you please give me like hata kama ni a break kidogo tu, I need to rethink, I need to restructure. I feel like I'm exhausted. Mi baby girl akaniambia, Mo akaniambia, you know what, you cannot take a break, you know this is a group work, you're supposed to be here, work sijui nini. I'm like, guy, you know, it's me as in me being drained mentally. It means I need to pull out kidogo, I take a break from this kidogo and then we'll continue later. I'm not like saying you guys stop doing your things. You guys can be doing things, but please, like kidogo tu, time tu kidogo, I need to rethink because man, nimechoka, nimechoka akili. And plus your time na sikuwa na, you guys can go check and go confirm. Check the last time I posted video tukiwa sisi watatu and check the next time I came back alone. You will see what I'm talking about. I really needed that break. That break. I was honestly exhausted. Nilikuwa nimechoka kichwa, back to back, tuko hivi, tuko hivi, tumeweza kushoot late. Saizo like, manzi, hizo like unapata hata hauna hata fare, but no one cares, man. But you have to show up there for people. They will not understand because you made a promise. You made a promise and you have to be there. So it got to a point where I feel, hey man, nimechoka, man. And then also remember, It got to a point where personally I felt that these two people now, they're now becoming close and I'm no longer even part of this other discussion. Utapata maybe to, like, tumeweza kushoot au amedecide waende out and they won't even tell me. Eh, unashindwa, ai, nini na happen, what really going on? So na find those two small small things, they get into your head and you feel some type of way, but when you can't question because you don't want to look at, like, ni kama hata nakumbuka kuna time I even told Mo, because I called Mos Kano, nikamwambia siku moja. I remember kuna time they went for street event gani hiyo and they never told me, and I'm like, yo, so you guys these days, you do things behind my back, you don't even mention. Hata mninvite niseme me I won't be available. But I came to notice where you're not invited, just don't even ask, don't even be part of it. Nikasema it's okay. Mi.